Huu hapa ni kukaribisha, tunakuwa pamoja siku ya leo tena katika kipindi cha vijana ambapo tunapata nafasi ya kuzungumza, kudiscuss mambo mbalimbali ambayo yanatuhusu sisi kama vijana. Mwisho wa siku tunapata suluhu, mwisho wa siku tunapata kujua kwamba okay, solution ya jambo hili ni hili, solution ya jambo hili ni hili. Wiki kama mbili hivi zilizopita tumekuwa na wakati mzuri wa kupata nafasi ya kuweza kukaa chini na kudiscuss kwa pamoja nini maana ya mafanikio. Tumezungumza tumeona ile foundation yenyewe kabisa ya success na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo pia tukaona kwamba mafanikio ni ile shauku yako mwenyewe ya ndani, na itategemea, kila mtu ana shauku yake tofauti. Wewe shauku yako inaweza ikawa ni kitu fulani, mwingine shauku yake inaweza ikawa ni kitu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiweza kuachieve ile ambayo ilikuwa ni shauku yako, basi pale inajulikana ama tutaweza kukuita umefanikiwa katika hivyo. Lakini pia wiki iliyopita tulikuwa na wakati mzuri hapa pamoja naye Godrich Isaac, tuliweza kuzungumza tukiwa tunaendelea kufafanua kuhusiana na maana ile halisi ya mafanikio, lakini tukaona pia kuna vitu ambavyo sisi kama vijana huwaga tunavifanya ama tunaeka sana nguvu zetu, kama kuna vitu ambavyo ni vya haraka sana, kuna vitu ambavyo sio vya haraka sana, kuna vitu ambavyo ni rahisi, kuna vitu ambavyo sio rahisi, kuna vitu vya muhimu sana, kuna vitu ambavyo sio vya muhimu. Tuliweza kudiscuss hilo hapo. Kwa hiyo mara nyingi tunachanganya. Kuna vitu ambavyo ni vya muhimu na kuna vya muhimu sana. Alafu kuna vya haraka na kuna vya haraka sana, na kuna vya muhimu alafu kuna ambavyo sio vya muhimu. Sasa hapo unakuta unachanganya. Kile cha haraka sana unakifanya kama labda ndio cha muhimu sana na vitu kama hivyo. Kidogo ni kitu fulani hivi ambacho ni kigumu, lakini bila shaka pia na wewe ukipata nafasi ya kuweza kukaa chini na ukasikiliza, ukaweza kujengwa, ukafafanuliwa hapo, itakufanya kuwa ni mtu wa mipango na itakufanya kuwa ni mtu ambaye unafanya vitu vyako ukijua kabisa kwamba hiki ni cha haraka sana lakini si cha muhimu sana. Okay, ama hiki ni cha muhimu sana lakini si cha haraka sana. Ujue kutofautisha hizo mambo jinsi zinavyoenda. Basi kwa siku ya leo tutapata nafasi ya kuangalia hivyo vitu vya haraka sana ni vipi, vitu vya muhimu sana ni vipi, vitu vya muhimu na vya muhimu sana, vitu vya haraka na vya haraka sana. Kidogo inachanganya hivi, lakini ni kitu kizuri bila shaka, ambapo kama utakaa na sisi hatua kwa hatua kuweza kutufuatilia na kutusikiliza, bila shaka kuna kitu ambacho kitajengeka akilini mwako wewe kama kijana. Lakini nataka kuanzia sasa hivi hapo uanze kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi, lakini pia kama wiki iliyopita ulifuatana nasi utakuwa unajua hata tunaelekea wapi. Kwa hivyo kama utakuwa una swali, utakuwa pia una nafasi hiyo nzuri ya kuweza kutuuliza kupitia nambari zetu za ujumbe mfupi wa maandishi ambazo ni 0742993999, hali kadhalika 0743000993. Jina langu naitwa Maureen Kwedi. Tuma ujumbe wako tuambie kwamba tuko pamoja. Kama unafurahishwa na mambo ambayo tutakuwa tunazungumza, una nafasi hiyo nzuri ya kutuambia mchango wako pia. Kama una swali pia una nafasi hiyo nzuri, Godrich atakuwa hapa akifafanua yote hayo kabisa. Asante sana kwako mtazamaji ambaye unatufuatilia live kupitia GeorDavie TV, hali kadhalika wewe ambaye unatusikiliza kupitia N.Y.U FM Radio 99.3. Wasaa huu hapa tunapata break fupi, alafu nikirudi utakuwa na wasaa mzuri ambapo utakuwa tukizungumza haya ambayo nimekwambia. Tukawa na wadau wetu vya hasa vijana ambao wanatufuatilia wakawa hawajaelewa hapo, wanauliza kwamba sasa hivyo kuna la muhimu na muhimu sana na ambao la muhimu ambalo ndio umesema kama tumelishusha thamani, kwa hiyo laweza kuwa pia sio la muhimu.
Mm. Ah.
Inachanganya sana hapo. Kwa hiyo labda tuanzie hapo.
Sasa labda mi nitaanzia mbali kidogo. Na kwa nini tuliongelea hichi kitu? Sababu tulikuwa tunaongelea mafanikio, si ndio eh? Sasa ukiongelea mafanikio unaongelea kitu kinaitwa muda.
Muda, time.
Ukiongelea muda unaongelea kitu kinaitwa kipaumbele au priority. Sasa hivyo vitu vyote ndio vilitufanya yani muda na priority ndio zilifanya tukaongelea vile vitu. Sasa vile vitu ambavyo tulikuwa tunaongea ile siku, vitu vya muhimu sana, vitu vya haraka sana, vote vimekuwa forced na kitu kinaitwa time, muda.
Yes.
Na kitu ambacho kina define au kina determine mafanikio pia ni muda.
Mhm.
Ndio maana
Mm.
kuna muda. Yaani kwa mfano ukiotesha mbegu, kuna muda ambao hiyo mbegu inakaa.
Mm.
Kuna mbegu zinakaa wiki 2, kuna nyingine zinakaa wiki 1, kuna nyingine zinakaa miezi 6, kuna nyingine zinakaa miaka 5 na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo hizo yote ni time.
Mhm. Mm.
Sasa labda muda ni nini? Kwanza kabla hujafika kwenye kipaumbele.
Muda ni nini? Ehe.
Leo
Labda utuambie.
ningependa pia hilo swali wajibu wasikilizaji. Mimi nitasema tu kwa engo yangu.
Aha. Lakini kwa sasa hivi hapa tuwape nafasi ya kujibu.
Waulize tu alafu tutaendelea.
Okay, msikilizaji wetu na mtazamaji pia ambaye unatufuatilia sasa hivi hapa katika kipindi hiki cha vijana Kijiwe Salama kabisa. Muda ni nini? Wewe unawaza muda ni nini? Ushawahi kujiuliza kwamba nini maana ya muda? Tuambie kupitia nambari zetu za ujumbe mfupi wa maandishi 0742 993 999, hali kadhalika 0743 000 993. Muda ni nini? Tuambie hapo, wewe unawaza nini ukisikia swala zima la muda? Unasikia watu wengi wanakuambia mimi tatizo lake endi na muda, tatizo lake athamini muda, au muda ni pesa.
Au sina muda.
Ah, basi muda ni pesa, au hiyo ndio definition labda ya muda.
Au muda ni pesa, si ndio? Au inawezekana. Inawezekana. Lakini ili uweze kutambua thamani ya vipaumbele au ya vile vitu tulikuwa tunaongea, lazima utambue kwanza muda ni nini.
Yes. Mhm.
Na hilo neno kweli ni complicated sababu watu wengi wanatumia muda. Mtu anasema sina muda, yule anatumia muda wake vibaya, alichezea muda wake, au yule sijui kama anajua thamani ya muda wake.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Muda ni nini?
Mhm.
Sasa ukiweza kutambua muda, unaweza ukatambua thamani ya muda.
Mm.
Ukitambua thamani ya muda, itakuwa ni rahisi kuelewa vile vitu vinne tulivyokuwa tunaongelea. Kwa sababu vile vyote vinasukumwa na muda.
Mhm.
Kwa hiyo kuna maana rahisi tu tunaweza kusema muda
Mm.
ukifikiria haraka haraka, muda inawezekana ikawa ni muendelezo wa mambo ambayo yaliwahi kutokea au mambo ya zamani au mambo yaliyopita, sasa na baadaye.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yani ni muunganiko wa hivyo vitu vyote, kwamba ni kitu ambacho kinaendelea bado, lakini kina past, kina now na kina future.
Mm. Mhm.
Na kwa nini hivi vitu vitatu?
Mm.
Lakini sasa kama ina vitu vitatu, maana yake hatuwezi kuignore past,
Yes.
si ndio?
Yeah.
Kwa sababu tumetokea huko, lakini hatuko huko tena.
Yes.
Lakini past ilikuwa imetufanya sisi tukawa hapa, ndio?
Mhm. Yeah.
Na sasa hivi tuko sasa hivi currently, sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi tuna focus sasa hivi na baadaye yetu, in future.
Future. Okay.
Sasa hivyo yani sasa na hapa baadaye ndio kuna force hiyo sana na vile vitu vinne, kwa sababu hatuwezi kuchange past, ila tunaweza kuchange sasa hivi. Hauwezi ukachange vitu ambavyo ulivifanya ukiwa mdogo kwamba ungejua usingevifanya, lakini unaweza ukabadilisha sasa hivi unavyoishi.
Mm. Mhm.
Kwa kuishi sasa hivi vizuri, unaweza ukatengeneza future nzuri.
Mhm. Mhm. Kwa kuishi sasa hivi vizuri.
Sasa hivyo vyote ndio vinafanya kitu kinaitwa sasa muda kiwe na maana.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mhm. Kwa hiyo muda ni muunganiko wa past, present and future. Au?
Inawezekana hiyo ikawa hiyo. Ni muendelezo, sio muunganiko, ni muendelezo.
Okay, mwendelezo.
Kwa sababu hauwezi amini hii sekunde moja ambayo tuliongea hapa haitakaa irudie tena kwenye maisha yetu.
Mm. Mm.
Never.
Yes.
Kwa hiyo tunao sasa.
Mhm.
Sasa.
Mhm.
Na vile vitu tulivyokuwa tumeongea ile siku vilikuwa vinahusiana na sasa.
Mhm.
Kwa sababu sasa hivi ndio muda pekee ambapo wewe unaweza ukaishi.
Mm. Mm.
Na ni muda pekee ambapo unaweza ukaamua maisha yako yaweje. Ni muda pekee ambao unaweza ukaamua kutengeneza mbingu yako hapa duniani.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Au ni muda pekee ambao unaweza ukaharibu maisha yako na ya vizazi vingine vyote. Sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi ni yeah, now.
Hii present. Hii hapa ambayo ninayo naweza ku decide maisha yangu ya future yangu iwe vipi, lakini siwezi badilisha nani past.
Au utaka uweze kubadilisha.
Okay.
Umeona?
Mhm. Mm.
Yaani ni kama hatuwezi kubadilisha neno tuliloongea hapo nyuma. Inawezekana hata umelisahau.
Mm.
Ndio?
Ehe.
Inawezekana.
Eh.
So kwa hiyo kwa sababu tuna focus sasa.
Mhm.
Sasa ndio muda pekee ambao tunaweza tukaamua kufanya muda wetu uwe na thamani au sio na thamani.
Mhm. Au usiwe na
Lakini cha kwanza tukijua muda wetu ni nini, muda ni nini?
Mhm.
Kwa nini watu wanasema muda ni sawa na pesa?
Mm.
Lakini nilishasikia wana filosofia waki crash hiyo statement wakisema kwamba Muda sio sana pesa.
Mhm.
Hiyo ni lugha tu zile za mtaani.
Za mtaani.
Kwa sababu unaweza ukawa unaendelea kutafuta pesa, lakini hautaweza kukaa kutafuta muda.
Mhm.
Yaani kama sasa hivi ukipoteza siku ya leo, hautaweza tena kuirudisha hii siku
Yes. Haitarudi. Lakini pesa unaweza ukapoteza ukaitafuta ukapata.
ukaendelea kutafuta. Lakini kuanzia kipindi cha nyuma, tangu muda umegundulika, sio saa, muda.
Mhm. Mhm. Mm.
Maana kuna vitu viwili, kuna muda na saa. Muda ulikuwa zamani kuliko saa.
Saa ni hii saa ngapi, saa ngapi?
Saa ni kifaa, kimashine.
Au saa ni hizi tunaovaa? Ndo saa.
Lakini
Okay, kwa hiyo zamani kulikuwa hamnaga saa.
watch.
Mbona inachanganya?
Usifikirie sana huko, ila muda ulikuwa zamani kuliko saa.
Yes, zamani kulikuwa hamna saa.
Lakini kulikuwa kuna muda.
Jamani, lakini kulikuwa kuna muda ila saa kulikuwaga hamna. Maana sasa technology.
Inawezekana, lakini ninavyoamini muda ulikuwa siku nyingi kuliko saa.
Yes, ni kweli.
Inawezekana muda ulikuwa siku nyingi kuliko sisi.
Mm.
Muda ulikuwa siku nyingi kabla ya mtu kuvumbua saa.
Mm.
Inawezekana hivyo.
Mhm.
Sasa ule muda kila siku kile kimshale cha saa huwa kinaenda, hakijawahi kusimama tangu kimeanzaga kwenda, hakijawahi kusimama.
Mm. Mm.
Ina maana hiyo ule muda obvious ukogo hivyo.
Mhm.
Muda uko constant. Sisi ndio tuna move.
Mm. Mhm.
Lakini watu wanasemaga muda unaenda.
Muda?
Muda unaenda, lakini ni sisi tunaenda.
Ni sisi ndo tunaenda.
Ndio maana tangu tumezaliwa tumekuta ni masaa 24 mpaka leo yako masaa 24.
Yes. Hata kama inazunguka inaenda inarudi vile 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 vile.
Kwa hiyo sisi ndo tunakuwa tunaenda, yani kale kamshale kanavyozidi kwenda na sisi tunazidi kuachana na mambo mengine, tunazidi kuachana na wakati.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ukitaka kuwa sawa sawa na wakati, wewe unakuwa ni kiumbe kingine zaidi.
Mhm.
Kwa sababu hamna mtu yuko sawa sawa na wakati mpaka sasa hivi.
Mhm.
Lakini unaweza kucreate wakati wako. You can create your moment.
Yaani kuwaje sawasawa na wakati? Kwamba sasa
So unasikia watu wanasema wanaenda na wakati, wanaenda na muda. Huwezi ukafanya hivyo.
huwezi kwenda sawasawa na wakati. Yaani unamaanisha nini Godrich? Kwamba sasa hivi ni saa 11 na dakika 34. Kwamba siwezi kwenda sawa na wakati huu ama?
Yaani hiyo speed ya saa, speed ya muda hatuwezi kwenda nayo.
Mm. Mm.
Kwa sababu muda uko constant kuanzia ulipozaliwa wakati mpaka leo bado uko constant, lakini sisi tuna move.
Okay. Mm. Mhm. Mm. Mm. Okay.
Hatuwezi kustopisha wakati.
Mhm.
Ila we can create our own moment.
Mm. Mhm.
Yaani tutaelewa tu hapo mbele mbele. Sasa ku create our moment ni ku create our perfect moment.
Ehe. Yes.
Though hatuwezi kuwa perfect sisi, lakini tuna create perfect moment.
Mhm.
Kwa sababu at the end, yani nikiongelea hilo swala kwamba hatuwezi kwenda sana muda.
Mm.
Tukishaishi maisha yote, au kwa mfano mpaka sasa hivi tulipofikia, kitu ambacho unakumbuka haukumbukagi saa,
Mhm. Mm. Nakumbuka moment.
haukumbukagi muda, I mean haukumbukagi muda, unakumbukaga moment, si ndio eh?
Nakumbuka moment, yes.
Sasa we can create the best moment of ourselves kwa kutumia muda wetu very wisely.
Mhm.
Kwa sababu muda ni kama maji.
Mhm. Mm.
Yapo.
Mm.
Maji ni mfano wa ukweli.
Mm.
Kwa mfano,
Mhm.
labda miaka 200 iliyopita kulikuwa mna chupa ya plastiki.
Mm. Yeah.
Una imagine watu walikuwa wanaekaga maji kwenye nini? Hapo tutaangalia pia na culture, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa kuna wengine walikuwa wanaweka kwenye vibuyu, wengine kwenye vyungu, si ndio?
Kwenye kibuyu, mtungi.
Kwenye mtungi, vitu kama hivyo.
Yes. Yeah. Yeah.
Kama mimi kwa bibi yangu mpaka leo kuna mtungi.
Mm.
Umeona eh?
Mhm.
Lakini ina maana tangu kuumbwa kwa dunia kulikuwa kuna maji.
Mm.
Ila kulikuwa hamna mitungi wala umeona.
Vibuyu.
Kwa hiyo sasa ukweli ni kama time, ni kama maji kwamba yapo, yataendelea kuwepo.
Mm. Mhm.
Hata tufanyeje ni kitu kimoja. Ndio maana kuna watu wanasema kila kitu ni kitu kimoja.
Mhm.
Kwa sababu imagine maji yanao flow kutoka Mlima Kilimanjaro kwenda baharini.
Mm.
Tangu umezaliwa yana flow lakini hajawahi kujaza bahari. Kwa hiyo ni kama kila kitu ni kitu kimoja.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna yanajicirculate yenyewe.
Mhm.
So tukiongelea muda, tunaongelea kitu ambacho hatutaweza kukimaliza, lakini tunaweza kukitumia very useful kama tukiamua.
Mhm. Mhm. Wow.
Na tukiamua kufanya hivyo, hapo ndo tunapokuja kwenye mafanikio.
Mhm. Okay.
Umeona tumerudi kule.
Yes.
Kuna mtu mmoja akasema ukienda ukipita kwenye makaburi unakuta kuna jina pale, alafu imeandikwa labda mwaka 1970, alafu kuna kideshi mpaka mwaka 2019.
Mm. Mm. Mhm.
Akawa anauliza, unajua namna kile kideshi maana yake ni nini?
Si nani ile time ambayo ameishi.
Si umeona eh?
Yes.
Umeona tu ni kideshi lakini kina maana kubwa sana kwenye time.
Mm.
Si ndio eh?
Mm.
Sasa kile kina define katika huo muda ambao ulikuwa umeuishi, huo wakati ni kitu gani umekifanya kwako na kwa dunia.
Mm. Mhm.
Sasa pale unaona value ya time. Ni kitu kadogo lakini kana maana kubwa sana.
Mm. Kana maana kubwa yani kweli.
Sasa kucreate hiyo maana kubwa au mafanikio kwa kutumia muda wetu, kwa sababu muda upo tu, ni kama unaenda kuuchota kiasi chako unaotaka, unaendelea.
Mhm. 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 Mm.
Ndio maana kuna watu wanao muda.
Mm.
Kuna watu ambao wana muda sana lakini hawana pesa.
Mhm. Yes, ni kweli.
Alafu kuna watu wana pesa pia hawana muda.
Yeah.
Lakini kuna watu ambao sasa hawana muda na wananunua muda wa watu wengine.
Eh, yani hana muda lakini ana pesa ya kununua muda ya watu wengine.
Ananunua muda wa watu wengine.
Yeah.
Sasa kwa sababu sisi sasa labda muda ambao unanunuliwa kwako, labda haujui thamani yake, wewe unaona kama unalipwa pesa, lakini ni mtu ananunua muda wako.
Mm. Mm.
Mtu hawezi kukumiliki wewe, hawezi kusema wewe ni mfanyakazi wangu, amenunua muda wako.
Mhm.
Sasa vile unavyouza muda wako ndio inaonyesha namna gani muda wako una thamani kwako. Sasa wakaleta maana kwamba pesa ni sawa na muda.
Mm.
Kwamba kama utaenda kufanya kipindi saa 11 mpaka labda saa 1 upewe 2000, ina maana hiyo ndio thamani ya muda wako.
Mhm. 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 Okay.
Kwa hiyo tukizidisha mara maisha yako ambayo umeishi, tunaweza kupata thamani ya muda wako.
Mm.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi tukagawanya na I mean, hapo ilikuwa ni masuala ya priority, ndio tukagawanya kwenye vile vitu vinne.
Aha. Mm. Mhm.
Sasa ili uweze kutumia muda wako vizuri, kuna kitu kinaitwa vipaumbele, kwa Kiswahili tunaviita hivyo.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Priorities.
Mhm.
Priorities, hebu unaweza ukaniambia ni nini kwa mfano? Kwa maana rahisi.
Si vipaumbele.
Ume translate
Vipaumbele, vitu ambavyo yani vitu ambavyo umeviweka mbele, vitu ambavyo unavipa priority. Vitu ambavyo umeviweka mbele, yani mfano priority zako, vitu unavyovipenda, niseme hivyo, labda vitu vile ambavyo unavipenda sana.
lugha ni
Mm.
lakini umeelewa.
Mm, nimeelewa ya.
Umeelewa vipaumbele. Kwa hiyo vipaumbele au priority ni vitu ambavyo vinakuwa guided na time.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si ndio eh?
Mm.
Sasa tukiangalia hivyo kwenye maisha yetu ya kawaida, mtu yoyote yule, iwe ni mwanafunzi, iwe ni mlinzi, iwe ni mzazi, iwe ni pasta, iwe ni mama, iwe ni mbaba,
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
iwe ni kichaa, kuna vitu vinne vya msingi.
Mm. Yes. Aha.
Kuna vitu ambavyo ni vya muhimu sana sana kwako.
Mhm. Mm.
Sio hapa hatuongelei general, tunaongelea personal.
Mhm.
Kwenye maisha ya kila mtu kuna vitu ambavyo kwake ni vya muhimu sana na sio sawa sana vya mtu mwingine.
Mm.
Yaani vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwako inawezekana kwangu sio vya muhimu sana.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya muhimu sana.
Mhm.
Lakini kuna vitu ambavyo tunaweza tukavipa sio muhimu sana au sio muhimu.
Yes.
Umeona eh?
Yeah.
Tuseme sio muhimu, si ndio eh?
Mhm.
Kila mtu pia anavyo tofauti na mtu mwingine.
Tofauti na mtu mwingine.
Lakini kila mtu ana vitu ambavyo amevitemu kwake yeye kama ni vitu vya haraka sana.
Mm. Mhm.
Lakini pia inatofautiana na mtu mwingine.
Mhm.
Kwamba hiyo haraka yako inawezekana tofauti na haraka ya mtu mwingine.
Yes. Au vitu vyangu mimi vya muhimu sana kwako vinaweza visiwe vya muhimu sana.
Visiwe vya muhimu sana.
Yes.
Na sio dhambi.
Na sio dhambi. Yeah.
Kwa sababu hatujazaliwa wote tufanane.
Yeah.
Ila ni dhambi sasa kama utajifanya wewe unataka kufananisha mambo yako ya haraka na ya mtu mwingine. Kwamba kwa sababu Maureen ana haraka yake, wewe unataka iwe haraka yako.
Kivipi, kivipi?
Hujaonaga watu wanataka haraka ya mtu mwingine iwe ya kwao. Yeye ana haraka lakini anataka haraka yako iwe ni haraka yake.
Mbona yani kwa mfano kama labda mimi nafanya kitu fulani, kwangu hicho kitu ni cha haraka sana. Ama hivyo. Kwa hiyo labda mtu mwingine akiona naufanya vile na yeye anataka kufanya hivyo ama?
Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, mimi nimekuwa mtaani muda mrefu na nimejifunza vitu vingi sana mtaani.
Mm. Mhm.
Kuna namna unakuta labda mmesoma shule moja, mtaa mmoja mko.
Mhm. Mhm.
Mara mwenzako yeye akafanya kazi, ameajiriwa, amejiajiri.
Mm. Mm.
Kuna mafanikio ambayo ukaona yeye amepata. Tunarudi kule kule kwenye mafanikio.
Yeah. Yes.
Sasa kwa sababu muona yeye maisha yake yako haraka, unaona eh?
Mm. Mhm.
Wanasema life is fast.
Mm.
Inatakiwa uwe very quick sometime.
Yeah.
Kwa hiyo anaona kwamba Maureen mbona yeye maisha yake yameenda haraka hiyo, na mimi nataka hiyo haraka hiyo hiyo, si ndio eh?
Mm. Okay. Mhm.
Lakini kumbe hajui priority zako.
Okay. Na yeye ana priority zake kumbe.
Sasa ukiangalia kwenye priority utakuja kwenye mafanikio.
Mm.
Unakumbuka tulisema kuna mtu mafanikio kwake ni pesa, mtu mwingine kwake ni kuwa famous, mtu mwingine ni kuwa na ng'ombe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa priority ni hivyo hivyo zinatofautiana.
Yeah, zinatofauti.
Kwa hiyo inawezekana labda Maureen priority yake ni kuwa na family.
Mhm.
Sasa usione kwamba mimi Maureen nilikuwa naye sasa hivi ana familia, mimi sina familia.
Mm.
No, hiyo ni haraka yake.
Mm.
Wewe ni priority yake, labda sio priority yako.
Mm.
Na hakuna sehemu imeandikwaga lazima tufanane. Yaani kwamba mtu ukiona rafiki yako amekuwa hivyo kuwa naye hivyo hivyo.
Mm.
Hakuna sehemu iko hivyo. As long as unajitambua na unajua ni kitu gani exactly unataka, ambao ndio ulisema ni maana ya mafanikio.
Aha. Yes. Yeah.
Kujua ni kitu gani unakitaka na wakati gani, na kuwa na hamasa ya kukifanya.
Mhm. Mhm.
Yep. Kwa hiyo kwenye vile vitu vinne sasa, vile vitu vinne tunatengeneza kama kimatrix.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Nilikuwa nafikiri leo tungekuwa na ubao leo. Lakini
Tutakuwa nao wakati mwingine.
wakati mwingine sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tulisema ile siku watu wachore kibox, si ndio?
Mhm. Mhm.
Chora kibox kipana kidogo cha tunasema mraba.
Mhm. Mhm.
Mambo ya hesabu.
Ndiyo.
Alafu mraba gawanya sehemu nne zinazolingana,
Mhm.
ambao ina maana ni mistari miwili, wa kushuka na wa kupanda.
Mm.
Sasa kibox cha kwanza pale juu kabisa ni mambo ya muhimu sana, si ndio eh?
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Alafu upande wa kushoto wa kile kibox, upande wa kulia I mean, ni mambo ambayo ni ya muhimu, au unaweza ukasema sio muhimu.
Mhm. Eh. Mhm. Yes.
Yaani sio muhimu sana kama yale ya mwanzo.
Sio muhimu. Yeah, muhimu sana, sio muhimu. Mhm.
Alafu kwenye kile kibox cha kwanza pale cha juu upande wa kushoto pembeni ni mambo ya haraka sana.
Mhm. Mambo ya haraka sana. Mhm.
Wazungu wanaita very urgent.
Mhm.
Alafu kwa chini yake ni urgent au not urgent.
Mm. Not okay.
Sio haraka. Unaona?
Ehe.
Kwa hiyo sasa tunaanza kuviumba sasa hivi vibox.
Ehe.
Tuliongea sasa kuna mambo ya haraka sana, kuna mambo ya muhimu sana, kuna mambo ya haraka na sio ya haraka na sio ya muhimu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kibox cha kwanza upande wa kulia pale ni mambo ambayo ni ya muhimu sana na ni ya haraka sana.
Mm. Mhm. Okay, muhimu sana na haraka sana.
Yaani unaweza ukasema kibox namba 1 ni mambo ya muhimu sana, haraka sana.
Eh, muhimu sana, haraka sana. Mhm.
Sasa hayo mambo ya haraka sana na muhimu sana ni yale mambo ambayo ni very productive kwako, sio kwenu, kwako.
Mhm. Kwangu mimi. Yeah.
Kwako.
Mhm.
Sasa hivi ni vile vitu ambavyo kwa sababu huo muda ambao unatakiwa uweke kwenye hayo tumesema vipaumbele vako, hivi vitu ni vile vitu ambavyo vina productivity kubwa, vina matokeo makubwa
Mhm. Mhm.
ukivifanya.
Mm.
Umeona eh?
Mhm.
Kwa hivi ni vile vitu tunasema ni vitu ambavyo vinakuwa na athari kubwa usipovifanya.
Mm. Okay, hivi ambavyo vimekaa upande.
Hivyo vitu ambavyo ni vya haraka sana na vya muhimu sana, kama hautavifanya wakati sahihi, vitakuwa vina madhara kwako sana.
Yes. Mm. Vitakuwa vina madhara. Yeah. Mhm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaimagine mambo gani kwako ambayo ni ya muhimu sana na ya haraka sana.
Mhm.
Hapo ndo unaweza ukasema zile personal growth planning, si ndio eh?
Mm. Mhm. Mhm.
Na vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye leo ili viweze kubadilisha maisha yako leo.
Mhm. Yes, lakini kwangu sio kwa watu wengine.
Umeona? Kwako.
Yeah.
Umeona?
Kuna vile vitu unakutaga labda Goodrich imeandikwa mambo muhimu ya kufanya labda kabla hujatimiza miaka sijui 20, basi unakuta umeandikwa hakikisha una kiwanja, hakikisha umejenga nyumba, umeoa, una watoto, sijui nini. Kwa hivyo mtu anasoma vile anaanza kufuatilia ile sasa.
Sasa hayo ni hizo ndio hizo haraka za watu wengine.
Yes, kwa hiyo kumbe ile tu ni akili ya mtu mwingine.
Hiyo ni priority ya mtu mwingine.
Na ikawa ni yes, ni priority ya mtu mwingine. Yeye kwake ndo vile vitu ameona hivi kwangu ni vya muhimu sana na vya haraka sana kabla sijafikisha miaka fulani. Sasa unakuta mtu anasoma vile ndo akiona hakikisha wewe umefanya hiki na hiki, wewe umefanya hiki na hiki, akiona hajafanya anajiona hana thamani, yaani anajiona ameshapotea.
Nafikiri kama watu watakuwa wanafuatilia hichi kipindi au wamesha kufuatilia hichi kipindi, lengo naamini cha hichi kipindi Ni kusababisha wewe kujifunza kufikiri kwa namna yako pekee, kufikiri critically na kuamua namna gani unaweza kupanga maisha yako.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Kweli.
Sababu kama utakuwa unategemea maisha yako kupangiwa na watu wa Google au mtu tu amekaa nyumbani kwake akafikiria labda, yeah.
Mhm. Mm. Mambo muhimu ya kufanya kabla hujafikisha miaka 35. Hakikisha una kazi inayolipwa mshahara shilingi fulani. Hakikisha una kiwanja.
Hakikisha umeolewa, umeoa.
Hakikisha umeolewa, umeoa, hakikisha una nyumba, hakikisha sijui nini na nini, mambo 13 labda. Mtu anaanza kusoma yale, akiangalia,
Akiangalia marafiki zake labda wote wameshafanikiwa hivyo.
yeye anajiona kama worthless.
Hakuna principle ya kuishi hivyo, ila unaweza uka create your own principle.
Yeah. Kabisa.
Unaona?
Mhm.
Ndio maana kuna mti wa mbuyu.
Mm.
The way unavyokuwa na muhindi ni tofauti. Muhindi utakuwa ndani ya miezi 6, mbuyu unaweza ukakua ndani ya miaka 5.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Kuna story nilisikiaga ya mti mmoja unaitwa Chinese bamboo.
Mm.
Kwamba hiyo mbegu yake ikioteshwa inanyeshewa kila siku, kila siku, ndani ya miaka 5 ndio inaota.
Mm. Mm.
Imagine huo unanyweshea tu kitu ambacho kio ndani ya miaka 5.
Haukioni.
Lakini pia ukishatoka ardhini unakuwa kwa kasi kubwa sana.
Mm. Okay.
Umeona eh?
Mm.
Lakini ina maana kama miaka 5 unakuwa umevuna mahindi kiasi gani? Mengi sana, si ndio?
Mhm.
Kwa sababu kila baada ya miezi 4 6 unavuna.
Mengi ya. Mhm.
Kwa hiyo hatutofautiani. Ndio maana kuna mifano kawaida, kuna panga, kuna kisu, kuna wembe.
Mm. Mm. Mhm.
Unakuta wembe ni mkali lakini hauwezi kukata labda mti.
Mhm.
Lakini pia shoka ni kali lakini haliwezi kunyoa nywele, si ndio?
Yeah.
Kila kitu kina nafasi yake.
Kina nafasi yake. Kiwembe ni kidogo lakini kinaweza kunyoa nywele.
Kwa hiyo usijaribu kuchukua maisha yako na kuyafananisha na priority za mtu mwingine, kwamba kwa sababu yeye amefanikiwa akupe wewe fear.
Yeah.
Hapana.
Mm.
Kila mtu ana priority zake. Cha msingi ni kuamua, unajua shida inakuja hapo kwamba haujui nini cha muhimu kwako na ni kipi cha haraka.
Mhm. Yes, haujui.
Kwa hiyo chochote utakachokiona kwa wenzako ni rahisi kuona kwamba hichi labda ndio cha haraka.
Sasa hivi watu wenzangu yani wote wale ambao nimekuwa nao wote wamejenga. Mi peke yangu sijajenga jamani. Sijui itakuwa vipi, unaanza kuhangaika sasa hapo.
Lakini sasa unamuuliza alikuwa na plani za kujenga mwaka huo.
Hana, ni vile tu ametembea hivi labda akaona ha, hivi kumbe na Godrich amejenga, ni mimi peke yangu ndo sijajenga.
Kwa hiyo hatuishi
Lakini alikuwa labda na plan zake nyingine.
ili tufanane.
Mm.
Tunaishi ili tuweze kuishi maisha yetu personal. Maana yake mwisho wa siku kuna siku moja dunia nzima au wote sisi ambao tunaongea na tunaosikiliza tutakuwa tumekufa.
Mm.
Si ndio eh?
Mhm.
Sasa kama tutakuwa tumekufa, tukishakufa hamna kitu kinachotofautisha hapo.
Mm.
Yaani kwamba wote wamekufa. Yaani ufe sasa hivi, ufe, yani kwa mtu alikufa kwenye vita vya Majimaji na ukifa sasa hivi hamna tofauti.
Yes. Mm.
Ni kwamba tu wote mmekufa, si ndio eh?
Ah, wote tu mmekufa eh. Yeah.
Ndio maana kuna watu wamekufa kipindi cha vita, alafu kuna watu wamekufa baada ya vita kuisha.
Mm. Mm.
Kukiwa na amani kabisa alafu yeye anakufa.
Ndo anakufa ya.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo kama tunaishi sasa hivi, kama unaishi sasa hivi, seize the moment.
Mhm.
Hakikisha unatumia muda wako vizuri. Hakikisha unajua vipaumbele vyako, hakikisha unajua ni kitu gani kwako cha msingi sana na cha muhimu sana.
Mm.
Kwenye economics, leo kusomaga economics, kuna kitu kinaitwa Pareto Law of Unequal Distribution.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ni kasheria watu wanakiandikaga 80 juu ya 20 asilimia.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni utafiti uliofanyika, mtu akasema asilimia 80 ya tuseme ya matokeo
Mm. Mhm.
yanasababishwa na asilimia 20 ya juhudi.
80% ya matokeo ni 20% ya juhudi. Okay. Kwa hiyo juhudi asilimia zake ni ndogo kuliko matokeo. Okay.
Kwa hiyo unaweka juhudi kwenye kitu ambacho unakiamini. Ndio hivi sasa hapo ni vile vitu ambavyo ni vya msingi sana, ni vya muhimu sana.
Mm.
Hivi vitu ni vile, kwa mfano let's say Maureen labda una duka.
Mhm.
Sasa kwenye duka lako unajua unauzaga bidhaa mbalimbali.
Mhm.
Lakini kuna bidhaa unaweza ukaziuza kila siku zinauza, lakini kuna bidhaa moja unaweza ukaiuza mara moja kwa wiki ikawa yani inaweza ikawa ime take over vile vitu vyote.
Mm.
Imagine mtu labda anauza magari. Inawezekana asiuze magari mwezi mzima, lakini akiuza moja ni tofauti na mtu ambaye anauzaga nyanya kila siku.
Mm. Yeah. Ni tofauti ya.
Si ndio eh?
Yes.
Sasa the same sasa kwenye hivyo vitu kwamba kuna vile vitu ambavyo effort yake inakuwa ni kidogo, lakini result yake inakuwa ni kubwa.
Mm. Mhm.
Sasa binadamu wengi tunafanya vice versa.
Mhm.
Tunatumia effort nyingi kupata kitu kidogo.
Mhm.
Ndio maana unasikia watu wanalalamika kuhusiana na kazi, kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na, umeona, vitu vingi, kwa sababu wanasema mimi nafanya kazi Jumatatu mpaka Jumapili au Jumamosi, nalipwa labda 500,000.
Mhm. Mm.
Umeona?
Mm.
Na bado mambo mengi. Kwa hiyo anaona kama ameweka effort kubwa na result ni ndogo.
Ndogo.
Si ndio? I mean, ameweka input kubwa na output inakuwa ni ndogo.
Mhm. Inakuwa ndogo.
Lakini kama ukiweza kutambua ni kitu gani ambacho ni cha muhimu sana kwako na ni cha haraka sana, unaweza ukatafuta namna ya kuweka output.
Yes. Mhm. Mhm.
Output yako, input yako ikawa ni kidogo na output yako ikawa ni, yani ukaweka juhudi kidogo, matokeo yakawa ni makubwa.
Mm. Mhm. Yakawa ni makubwa.
Umeona eh?
Yes.
Aha.
Yeah.
Wanasema law of least effort. Yaani unatumia nguvu kidogo unapata matokeo makubwa. Sasa tunatumia nguvu kubwa tunapata matokeo kidogo.
Kutokana na kwamba tunachanganya, hatujui vitu gani vya muhimu sana na vipi ambavyo ni vya haraka sana.
Sasa tutaenda mpaka mwisho, utaona ni namna gani tunapoangukia hapo.
Yes.
Sawa.
Mhm.
Kwa hiyo kipengele cha kwanza hapo.
Mhm. Mm.
Kipengele cha pili, twende upande wa kushoto, upande wa chini.
Mm. Sasa hivi
Tulianza kipande cha kwanza hapa ambacho ni mambo ya muhimu sana na ni mambo ya haraka sana.
muhimu sana. Eh.
Kwa hiyo tukihamia upande huu ni mambo ya muhimu sana, lakini I mean, ni mambo ambayo sio ya muhimu lakini ni ya haraka sana.
Mm. Ni mambo ya sio ya muhimu sana na sio ya Ah, umesema hivi. Umesema huku ni muhimu sana na ya haraka sana. Si ndio hivyo?
Yaani vile viboksi viko viboksi vinne.
Eh.
Si ndio eh? Hapa kuna mambo ambayo ni very important.
Ehe.
Hapa ni important, si ndio eh?
Ehe.
Hapa hivi ni very urgent. Hapa ni less urgent.
Mhm.
Si ndio eh?
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza ni hili hapa, kwamba ni mambo ambayo ni ya muhimu sana na mambo ambayo ni haraka sana. Kwa hiyo cha pili kitakuwa ni mambo ambayo sio ya muhimu lakini ni haraka sana.
Mm.
Kwa mfano mambo ambayo ni ya haraka sana, si ndio eh?
Ah. Eh.
Mambo ambayo ni ya haraka sana lakini sio ya muhimu. Inawezekana labda kupokea simu.
Oh, na sasa Godrich hapa tumeona kwamba ni yale mambo ambayo ni ya muhimu sana.
Aha.
Alafu tukaona kwamba very urgent na hii ni less urgent. Haya sasa na huku haya ni ya muhimu sana.
Kwa hiyo hapa ni mambo tukiweka hapa ni mambo ya muhimu sana na mambo ya haraka sana. Hapa hivi mambo ambayo sio ya muhimu sana lakini ni ya haraka sana.
Eh.
Unajua matrix.
Mm.
Hesabu kidogo.
Ehe, yeah.
Umeona eh?
Kwamba si ndio tunaona kuna ya muhimu sana lakini ni ya haraka sana na sio kwa hiyo kuna kitu ni cha muhimu ila ni cha haraka sana.
Hapa hivi ni mambo ya muhimu sana na ni haraka sana.
Mm. Ehe.
Hapa hivi ni mambo ambayo sio
Ya muhimu sana na sio ya haraka.
lakini ni haraka sana. Ni haraka sana. Ni haraka sana.
Okay, sio ya muhimu sana na ni ya haraka sana.
Sasa kwa mfano labda kupokea simu, kwamba simu imeita ukiwa hewani.
Okay. Mhm. Mm.
Yaani ni una nafasi, ni haraka imeita, lakini unaweza ukapause mpaka ukamaliza session uka.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa sababu haidhuru.
Mhm. Mhm.
Yaani unakuwa kwenye position kwamba what if ningekuwa siko karibu na hii simu.
Eh, ingekuwaje?
Umeshaonaga kuna watu wako saa nyingine kwenye ibada, simu inaita, anaongea yuko kwenye ibada, halo, nitakupigia, nitakupigia.
Mm. Mhm. Niko ibadani.
Lakini kulikuwa hamna umuhimu, kwanza unawadisturb watu wengine. Umeona eh?
Yes.
Au umepanda kwenye ice, simu imeita ya mambo yako ya kifamilia, unaanza kuongelea kwenye ice.
Uh-huh. Mm. Yeah.
Si ndio eh? Kwenye daladala.
Mhm.
Nakwambia hivi, yani ndio. Kwa hiyo unaanza kuambia watu mambo yako ambayo sidhani kama walikuwa wanataka kuyajua, lakini
Ah, watu wanaweza kukusikiliza.
kwa busara ungeweza kupause.
Aha. Kwa hiyo hili ni la muhimu sana ila sio haraka sana.
Hapana, ni la haraka sana lakini sio la muhimu.
Yeah. Ni la haraka sana lakini sio la muhimu sana kwa wakati huu hapo.
Umeona?
Yes.
Tukija kuongelea kwa mfano masuala ya emotional security, kwamba sasa hivi tuko kwenye situation ambayo tunataka kugombana, au mimi nakuja na kuambia maneno ambayo yanakufanya ugombane, kwa sababu ni haraka imetokea urgently, lakini sio ya muhimu, unaweza ukaignore.
Mhm. Mm. Mm.
Sio lazima ureply, si ndio eh? Sio lazima uingie kwenye conflict ambazo baadaye itaonekana nyie wote ni wapumbavu.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha ambavyo sio vya muhimu, umeona eh?
Mm. Mm.
Lakini ni vya haraka sana.
Mhm. Mhm.
Mtego wa kwanza ndio huo hapa.
Mhm.
Kwa hiyo kwa nini tunapata matokeo madogo kwa kuweka effort kubwa?
Mhm.
Ni kwa sababu cha kwanza tunawekeza kwenye vitu ambavyo sio vya muhimu lakini ni vya haraka sana.
Mhm. Yes, sio vya muhimu.
Imagine
Mhm.
kuna kipindi nilikuwa nafanyaga kazi zangu usiku sana mara nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna siku Nimeanza kazi labda saa 6 usiku mpaka asubuhi.
Mhm. Mm. Mhm.
Umeona eh?
Mhm.
Na hakuna kitu nimefanya.
Mm.
Kwa sababu unakuta nilikuwa tempted na vitu ambavyo ni vya urgent, si ndio eh?
Mm. Mhm.
Lakini sio vya muhimu. Lakini mimi nilikuwa pale lengo la kufanya kazi usiku nifanye vitu vya muhimu sana na vitu vya haraka sana ambavyo ni vitu ambavyo unaweza ukafanya muda mfupi na matokeo yake yakawa makubwa.
Eh. Yeah. Mm. Yeah.
Let's say una report unaandika au unaandika proposal ambayo unajua proposal nikiandika ndani ya masaa 3 result yake ni kubwa, inaweza ikaturani sisi mpaka labda mwaka mzima ukaisha.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini au una kazi ya mtu ya kufanya ambayo unatakiwa submit asubuhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta badala ya kufanya ile kazi ule muda mfupi ili upate ile result kubwa, una focus kwenye vile vitu vidogo vidogo.
Mm.
Ndio maana watu wengi hawafocus. Yaani unakuta kwenye meza ya mtu wanajitaga multitasking.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kidaftari, kuna kahawa, kuna nini, laptop inawaka, redio, yuko YouTube, yuko Twitter.
Mm.
Kwa hiyo unakuta anakuwa tempted na vile vitu ambavyo sio vya muhimu, lakini ni vya haraka, kwamba ameona kuna kitu pale, ngoja ni comment kidogo, si ndio eh?
Mm. Yeah. Yeah.
Au wanafunzi wanakuaga kwenye mtego pia huo, anasema ngoja nicheze tu game moja hapa alafu niendelee.
Alafu nitaendelea na assignment.
Alafu anacheza la mwisho, anashangaa imefika asubuhi.
Mm. Hamna alichofanya.
Sasa hapa tunasemaga ni busy for nothing.
Mm.
Kwamba unashangaa mtu yuko busy, hanaga muda wa kwake mwenyewe, hana muda wa familia, hana muda hata wa marafiki zake.
Mm. Mm.
Na ili tukue tunahitajiana kila mmoja, si ndio eh?
Mhm. Mhm.
Hana muda hata wa kureflect, yeye yuko busy, yuko busy, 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 busy.
Mm.
Na watu wote anataka awaonyeshe kwamba yeye yuko, lakini ni busy for nothing.
Niko busy for now.
Kwa sababu anafanya vitu ambavyo ni vya haraka sana, lakini sio vya muhimu.
Lakini sio vya muhimu sana.
Kwa hiyo output yake ni ndogo kweli kweli.
Mhm.
Umeona eh?
Kwa hiyo Godrich, kama nimekuelewa, vitu ambavyo tunatakiwa hasa tuweke muda wetu ni vile vitu ambavyo ni vya muhimu sana.
Yaani hiyo watu ambao wamefanikiwa wote.
Yeah.
Yaani ukiona mtu amefanikiwa, unavyo imagine wewe amefanikiwa, lazima anafanyaga vitu vya msingi sana na vitu ambavyo, I mean, vitu vya muhimu sana na vya haraka sana.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo vitu vingine vyote unaweza ukavi-ignore. Maana yake hivi unaweza ukapause, si ndio eh?
Mm. Mhm.
Let's say uko kwenye meeting. Kuna saa kuna mtu alikuwa ananipigia pia, lakini nilikuwa siko kwenye position ya kupokea.
Mm. Mm.
Si ndio?
Mm.
Yaani haiwezekani ununue simu yako alafu simu yako wewe inakutreat vile inataka.
Mm.
Kwamba sasa hivi kila simu ikitokea unataka upokee. Hapana.
Mpaka utainama.
Ngoja ngoja. Haina haja hiyo, si ndio eh? Unaweza ukapause ukazima.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo ni discipline. Unaona ukiweza kufanya kuishi hapa namba 1, ina maana una discipline ya hali ya juu.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo vitu vingine vyote vitakuwa havikupi pressure kwa sababu unajua vitu gani una focus.
Mhm. Mhm. Una focus sasa.
Umeona eh?
Mhm.
Haya, kipengele tuseme kibox cha tatu sasa ni vile vitu ambavyo ni vya muhimu sana lakini sio vya haraka.
Mhm. Mhm. Okay. Vya muhimu sana kweli ila sio vya haraka.
Wengine wanaweza kusema kula kitu cha muhimu sana, lakini hauwezi ukafa kwa kuchelewa kula lisali moja, si ndio eh?
Mm. Hawezi. Sawa.
Na pia hivi vitu ambavyo ni vya muhimu sana na sio vya haraka, ukiviignore mara nyingi vitaleta madhara.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa mfano, kufanya mazoezi au kula chakula bora. Kwa hiyo unavyozidi kuignore ukasema ngoja kwanza ni nani, ni sifanye fanye mazoezi tu, nile pizza burger nini.
Mhm. Mm.
Mwisho wa siku unakuwa una kilo nyingi kiasi kwamba sasa kuzitoa itakuwa ni ngumu.
Mm. Itakuwa ni tabu. Mhm.
Kwa hiyo hivi ni vile vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwako lakini sio vya haraka.
Mhm.
Hivi sasa unaweza ukavipa priority namba 2.
Mhm. Mhm. Vya muhimu ila sio vya haraka.
Umeona eh? Kwa sababu hivi vitu vinaathiri vitu vya muhimu na ambavyo ni vya haraka pia.
Yeah.
Umeona eh?
Okay.
Kwa hiyo kwa mfano labda unawaza namna ya kufanikiwa na namna ya kuishi ndoto zako.
Mm.
Lakini kama kuna vitu ambavyo vitakuwa ni vya haraka unaviignore hapa, hautafanikiwa.
Mm. Mhm.
Lakini unaweza ukavipa priority ya pili.
Mhm.
Umeona?
Wow.
Hivi ni vya muhimu kuliko hivi ambavyo ni vya muhimu lakini ni vya haraka sana.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo vitu ambavyo ni vya muhimu sana na ni vya haraka, hivi vina thamani pia. Kwa hiyo ukivipa priority ya pili vinakusaidia wewe.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni muda na familia, muda wako mwenyewe, kujievaluate na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Wow. Aha, kweli kabisa. Hivyo ndivyo tumeweza kuona hapa. Siku ya leo tumeweza kuona vitu ambavyo ni vya muhimu sana na vile ambavyo sio vya muhimu, vitu ambavyo ni vya haraka sana na vile ambavyo sio vya haraka sana, vitu kama hivyo.
Yep.
Tumeweza kuona ni vipi na namna gani ambavyo unaweza ukavipanga Vyote kimoja baada ya kingine, kipi ambacho unakipa wewe priority zaidi? Lakini pia kitu kingine ambacho nimekipenda Godrich ulivyoweza kuzungumza kwamba priorities za mtu mwingine sio za kwako wewe. Hiyo mara nyingi huwa tunachanganya sana. Mtu unapangiwa kabisa formula ya jinsi ambavyo unaweza ukaishi, jinsi gani ambavyo unaweza ukaishi maisha ya kufanikiwa, fanya hiki na hiki na hiki na hiki, vitu gani muhimu vya kutimiza kabla hujafikisha miaka 30 ni hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini nadhani labda ile ilikuwa ni akili tu ya mtu, yeye mwenyewe aliwaza tu, okay, mimi kwa jinsi ninavyoona kabla sijafikisha miaka 35 natakiwa niwe nimetimiza kitu hiki na hiki na hiki. Basi akaona labda ni vitu vinavyofaa, akaamua kuviachilia kila mtu afanye hivyo. Lakini kila mtu unaweza ukakaa chini na ukadesign maisha yako unataka yaweje. Lakini nadhani ili mradi tu iwe kwenye njia ambayo ni salama, maana vijana wengi anakwambia naishi vile ambavyo nataka pia, kwa hivyo kama nitaamua kunywa pombe, kama nitaamua kufanya nini, kweli ameamua kuchagua hiyo, lakini ameamua anasema I live my life, sawa, lakini kweli unaishi maisha yako kwa vitu ambavyo si sawa. Inakuwaje hapo Godrich? Yaani vitu ambavyo mwisho wa siku vitakuletea shida wewe.
Sasa labda kuna kipengele cha mwisho ambacho ni vitu ambavyo sio vya muhimu sana wala sio vya haraka sana.
Yeah. Mhm. Mhm. Sio vya muhimu sana wala sio vya haraka sana.
Yaani ambao inashauriwa usivifanye wala usijihusishe navyo.
Mhm.
Kwa sababu hivi vitu hapa ndo vinachukua nafasi kubwa kwenye maisha ya binadamu kila siku.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Watu wengi wanapenda vitu ambavyo sio vya muhimu wala sio vya haraka.
Mm. Mhm.
Ukiimagine mimi huwa nakuaga na vitabu. Kwa siku nikiwaga kwenye daladala, ukiingia kwenye daladala, yani watu wakishaingia, akishakaa, kitu wanachofanya ni kutoa simu au headphones.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Umeona eh?
Unaona hiyo ndo option.
Ehe, lakini imagine mtu anasafiri labda dakika 45 lisaa.
Yeah. Mm.
Angekuwa ameweza kusoma kiasi gani? Kama hata hana muda nyumbani, na tunasemaga hatuna muda wa kusoma, lakini imagine muda ambao ana travel, anaweza akajifunza vitu vingi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Lakini hata zile constructive conversation, kwamba unaongea nini na mtu ambaye yuko pembeni yako, ukiwa nyumbani unajifunza nini.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sio vya muhimu sana na sio vya haraka, na watu wamehakikisha wanawekeza hapo muda mwingi sana, na mwisho wa siku inawakosti.
Mm. Mhm. Inawakosti. Aha. Kwa hiyo hapo ndo inakuwa inaleta shida. Kwa hiyo okay, unaishi maisha yako, unafanya mambo yako, unafuata business zako sawa kabisa, lakini hakikisha kwamba hivyo vitu unavyovifanya, kaa chini mwenyewe ujiulize, je, ni vya muhimu sana, ni vya haraka sana? Mara nyingi unaishi katika ile vitu ambavyo unafanya ambavyo sivyo, kumbe si vya muhimu sana wala si vya haraka sana.
Kwa haraka sana.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu kweli. Uishi maisha yako, ishi wewe kama wewe, unaweza mwenyewe ukadesign unataka maisha yako yawe ya namna gani, lakini hakikisha kwamba hichi kitu unachokifanya kiwe ni cha muhimu sana ama ni cha haraka sana. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza kukuletea ukaweza kufanikiwa. Na ukaishi pia maisha yale ya furaha, lakini pia ukaishi maisha yako to the fullest, yani mpaka siku haupo duniani kweli inasemekana huyu mtu aliishi maisha yake, aliishi. Lakini usiwekeze nguvu zako katika vile vitu ambavyo sio vya muhimu sana wala sio vya haraka sana, na ndio hapo watu wengi tunajikita huko zaidi, yani tunapoteza energy yetu zaidi kwa vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Yes. Bila shaka hapa tumekuwa na wakati mzuri siku ya leo, na kuna huyu anasema nimefurahi sana, anasema nimefurahi sana jinsi Godrich ambavyo anaongea. Anasema tuko pamoja sana. Huyu katuma ujumbe wake, anaitwa Robert kutokea Kigoma huko, anatufuatilia. Shukrani sana. Anasema muda ni mwendelezo wa matukio ambayo yana type tatu, nazo ni iliyopita, sasa na baadaye. Nehemia Mtokoma kutokea Mufindi. Nehemia amepatia.
Nehemia ni mkali.
Haya. Kuna mwingine hapa anasema tuko pamoja sana Damorin, nimefurahishwa na kipindi, hongereni sana, mpe hongera Godrich. Na kuna huyu hapa anasema kipindi ni kizuri, hongereni sana. Kuna mwingine pia anasema tuko pamoja sana hapo studio dada Maureen. Anasema kwa kweli nina kitu kikubwa ambacho nimejifunza. Shukrani sana pia na wewe kwa ujumbe wako ambao umeweza kututumia hapa. Yes, lakini kuna mwingine ametuma ujumbe wake pia anasema pamoja sana hapo studio, nabarikiwa, nimefurahishwa na kipindi hiki cha vijana. Yes, basi muda wetu umetutupa mkono, na kwa siku ya leo tumepata nafasi ya Dadavua hivi vitu ambavyo Godrich amekuwa akieleza hapa, vitu vya muhimu sana, vya haraka sana, vitu ambavyo sio vya muhimu na wala sio vya haraka pia tumeweza kufafanuliwa hapo, na jinsi gani ambavyo unaweza ukapanga priority zako mwenyewe kwenye maisha yako. Na kitu kikubwa ambacho umekisikia jamani, vitu vya mtu mwingine hivyo sio vya kwako. Maisha ya mtu mwingine hata kama ukiyaona yanapendeza kiasi gani, yale ni maisha yake, na wewe pia una nafasi ya kupanga maisha yako, unataka yakawa ya namna gani. Hakikisha tu hayo unayopanga, energy yako ambayo unaipeleka hapo zaidi, iwe ni vitu vya muhimu sana ama vitu ambavyo ni vya haraka sana, isiwe ni vitu vya ambavyo sio vya muhimu wala sio vya haraka, ndio unapotezea muda wako hapo sana. Godrich, tukiwa tunahitimisha hivyo, unamalizaje, unamwachaje kijana ambaye alikuwa anatufuatilia?
Naam. Mimi bado nimwambie kwamba yeye, wewe unaosikiliza, wewe peke yako una nguvu ya kutengeneza maisha yako vile unataka yawe.
Yes, yeah.
Kwa hiyo wewe ni engineer, ni engineer wa maisha yako.
Wa maisha yako.
Na una hiyo nguvu, na naamini mbingu na nchi na Mungu anakuangalia wewe namna gani unaweza ukatumia hiyo akili aliyokupa na uwezo wa kuishi sawa sawa na kusudi lake kwa kutumia vipawa vyako na karama zako. Kwa sababu mafanikio nasema tena yapo ndani yako tayari.
Okay, basi hivi ndivyo tunavyohitimisha. Tukwambie tu mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia na msikilizaji pia mdau wa kipindi chetu hiki cha vijana Kijiwe Salama. Jina langu mimi naitwa Maureen, nilikuwa pamoja naye Godrich Isaac. Godrich, mimi nikushukuru sana na wakati mwingine tena tafadhali.
Asante sana.
Basi sasa huu tunasema kwa heri.